Ukiwa mtu ambaye unapenda kukwepa changamoto, ni mtu ambaye hutaki kufika unakotaka kwenda. Changamoto ni sehemu mojawapo ya kumfanya mtu aimarike. Changamoto ni sehemu mojawapo inayomfanya mtu ajijue anakoenda kukoje. Usipokuwa na changamoto kwenye maisha tulionayo, huwezi kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Na angalia karibia katika kila mtumishi ambaye alipita katika nyakati yake, kila mtumishi kuna nyakati mbaya ya changamoto alipitia. Kwa mfano tuanze na mtu wa kwanza anaitwa Abrahamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinamuelezea Abrahamu. Na Abrahamu alikuwa na changamoto ya kutokupata mtoto kwa muda mrefu sana. Lakini alipokuja kupata, alipata watoto wawili. Na hawa watoto wawili, eti mmoja ilimlazimu aje amtoe nyumbani na kumfukuza. Tunajifunza jambo moja. Maisha huwa yana changamoto. Changamoto ni sehemu mojawapo ambayo inamfanya mtu aweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Ukiwa mtu ambaye unakwepa sana changamoto, ni sehemu ambaye mtu ambaye unakofika ni vigumu sana, unakotaka kwenda kufika inakuwa ni vigumu sana. Mimi nimejifunza, kila changamoto inapokuja huwa naongeza bidii. Kila changamoto inapotokea huwa naongeza kasi zaidi. Kila changamoto watu wanaposemana, aidha kanisani, watu wanapoongea mahala popote, ndo huwa naongeza nguvu zaidi. Napenda nikutie moyo wewe ambaye unanisikiliza na umekuwa ukitufuatilia kwa muda mrefu. Yawezekana unapitia changamoto ya uchumi, yawezekana unapitia changamoto yoyote. Usikae kuna changamoto ukasema kwamba hii changamoto ni ya kwangu. Tafuta mlango wa kutoka, kwa sababu kila changamoto inakutengenezea misuli ya baadaye. Mi huwa napenda mtu ambaye anapopitia changamoto anakiri mambo mazuri. Jifunze kukiri mambo mazuri ambayo baadaye yatakuwa ni msaada kwako, na hata Mungu akikuangalia akiona ni mtu ambaye unaweza kukiri mambo mazuri hata katikati ya taabu, hilo jambo Mungu analipenda sana. Na Mungu akubariki sana kwa mtu ambaye umekuwa ukitufuatilia na tumekuwa tukijifunza mara kwa mara, tumejifunza mambo mengi sana, na Mungu akubariki sana. Ubarikiwe, uwe na siku njema sana. Barikiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kwa majina naitwa Pastor Francis.